Leo nimepata nafasi ya kuja kutembelea ofisi hizi zinazoendelea kujengwa hapa za Chama cha Mpira wa Miguu wilaya Mjini, kama ni miongoni mwa mipango yangu ya kuona namna ya kuweza kusaidia na kupeleka mbele mchezo wa mpira wa miguu visiwani Zanzibar katika kila sekta zile mbili kubwa. Mchezo wenyewe katika eneo la ufundi kuonekana unachezwa vizuri na unachezwa bila kuwa na mazogo mengi, kwa kuanzia walau kuyapunguza kabla ya kuyaondoa yote moja kwa moja. Lakini jambo la pili katika management kuona kwamba viongozi wa vyama vyote vya mpira miguu kuanzia taifa, mkoa na wilaya wanafanya kazi vizuri na wanafanya kazi kwa mashirikiano makubwa. Kwa hiyo nimekuja kukagua huu mradi wa ujenzi wa jengo hili siku ya leo Ijumaa. Kusema la ukweli, nimefarijika sana kuona chama cha mpira miguu cha wilaya ya Mjini kuweza kuwa na eneo kubwa kama hili, kiwanja kikubwa kama hichi, eneo zuri, eneo rafiki kweli kweli, kwa sababu ni karibu kabisa na uwanja wa Amani, uwanja wetu wa Taifa. Lakini kilichonishangaza zaidi ukubwa wa ofisi yenyewe ambayo inajengwa. Ofisi itakuwa ina ukumbi mkubwa ambao unaweza kufanyika shughuli mbalimbali, iko mikutano, wameniambia viongozi wa wilaya, hata maharusi nayo inawezekana kupata nafasi katika holi hili ama ukumbi huu. Lakini ukumbi wenyewe pia utakuwa una vyoo vyake ambavyo vinajitegemea. Kubwa zaidi, jengo hili litakuwa lina ofisi za kutosheleza kabisa, upande wa mwenyekiti, katibu na idara nyingine, ikiwemo hata ofisi za waamuzi, lakini pia ofisi ya Central wilaya Mjini. Kwa hiyo mimi niseme nimefurahishwa sana na nimeshangazwa pia kusema la ukweli, kwa sababu ya chama cha mpira cha wilaya kuweza kuwa na maendeleo makubwa kama
Kwanza ni hatua moja nzuri sana Katibu Mkuu wa ZFF alionyesha kututembelea na kuiona hatua tuliofikia, na kweli ametupongeza. Mategemeo yetu ni kwamba tutashirikiana na Chama cha Mpira wa Miguu Zanzibar kwa ajili ya kuweza kupiga hatua kwa hapa tulipokuwa tumefika. Tunampongeza kwa hili na tunamwomba katibu pamoja na viongozi wengine wasichoke kututembelea na kuja kuangalia maendeleo tuliofikia na wapi tunapoelekea. Kwa hiyo mategemeo yetu kwamba kwa hatua tuliofikia ni hatua moja nzuri sana, lakini kiuwezo sasa kwa sisi kidogo inakuwa kumalizia ni hatua nyingine kubwa zaidi ambayo imebakia. Kwa hiyo kwa hatua iliyobaki hapa tutahitaji at least nguvu ya serikali pamoja na wananchi na wahisani mbalimbali ambao ni wadau wetu katika michezo na hata ambao ni wananchi wa kawaida tu wanaopenda maendeleo ya nchi hii. Basi tushirikiane katika hatua iliyofikia hii kwa ajili ya kuweza kufikia tamati ya hili jengo. Na hatua kubwa iliyobaki kwa sasa hivi ni masuala ya uwezekaji, madirisha pamoja na milango. Ni hatua kubwa na inahitaji gharama. Sasa kupitia hapa basi ningewaomba tu wananchi tushirikiane katika hili ili tuone kwamba jengo linamalizika, kwa sababu utakapokuwa na jengo zuri, ofisi nzuri, ndio maendeleo ya mpira wa Zanzibar yatakapoimarika zaidi.